Bure kila siku mpaka kieleweke.
Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari nchini Nigeria vinaripoti kuwa mtoto wa mwanamuziki Davido Adeleke na mpenzi wake Chioma Rowland amefariki dunia. Mtoto huyo anayefahamika kwa jina la Ifeanyi Adeleke ametajwa kufariki dunia Oktoba 31, 2022 baada ya kuzama kwenye swimming pool nyumbani kwao. Mapema Oktoba 31, Davido alionekana akimfundisha mtoto wake huyo kuogelea huku akimpongeza kwa kuimarika kwenye mchezo huo. Taarifa zinazidi kuripoti kuwa Ifeanyi alizama kwenye maji kwa muda mrefu kabla ya wazazi wake kugundua kutoweka kwake. Baada ya msako kufanyika nyumbani hapo, walikuta mwili wa Ifeanyi ukielea kwenye maji. Kwa mujibu wa taarifa zinasema kuwa walijaribu kumkimbiza hospitali, lakini tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Mpaka sasa familia ya Davido haijatoa taarifa yoyote rasmi ya uwepo wa tukio hilo nyumbani kwao. Davido anakuwa msanii wa pili kutokea nchini Nigeria kumpoteza mtoto baada ya kuzama kwenye maji akiwa kwenye swimming pool. Hii ni baada ya tukio kama hilo kutokea kwa msanii D'banj mnamo mwaka 2018. Endelea kuifuatilia Rick Media, tukupa update zaidi kuhusiana na tukio hili ambalo limeshika vichwa vya habari mbalimbali nchini Nigeria, na taarifa zaidi zinazidi kutolewa, ila familia ya Davido ndiyo ambayo inasubiriwa kutoa taarifa rasmi kutokana na taarifa hizi ambazo zimekuwa zikiandikwa kwenye blogs mbalimbali, mitandao mbalimbali na pages mbalimbali ambazo zinaaminika nchini Nigeria.